Chimami. Bwana, mimi ndani sibaki na vipengele vyangu, sintishe. Sintishe.
Ngoja mwache basi. Madija sasa angalia tena mfanye.
Unaona.
We, nyamaza.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Mama Khadija na rafiki yake kipenzi chake cha moyo Osam. Hatujui imekuwaje huko lakini bwana hawa watu wapo hapa, naona Mama Osam ameondoka kidogo. Mama Khadija umeona kidogo muongelee pembeni kidogo.
Kanisusia, kaniachia.
Hebu mfanyie mpango basi Osam kidogo abadilike hapa tu nani. Tuongee naye na sisi tunataka tuongee naye.
Mimi nikikaa hapa angeongea vizuri kistaarabu. Na dawa dawa zangu za kumfanya akae sawa. Utarudi tu sasa hivi utauona utakaa sawa. Utakaa sawa sasa hivi.
Kwa nini sasa uliamua mfanyie? Hebu mrudishe kwanza tuongee naye yeye mwenyewe akiwa anaongea vizuri, pengine labda nitamuelewa. Madija na dhambi wewe. Lakini sio mbaya umefanya. Nini hicho ulichokifanya lakini?
Haya ya kuhusu mwenyewe ukitaka hapa utakuwa uongee, utakuwa kama bubu.
Madija.
Mimi ndo Khadija. Uzani hichi kioo ni kwa nini? Hichi kioo kama rada. Vile naye kitaka kuongea unaona kama neno alikuwa mtukitoki, nilikuwa nikifanya hivi naifanya kana najiangalia, kumbe nilikuwa nammulika.
Kwa hicho kioo cha kazi.
La. Oh, yani hichi nikifanya nacho hivi. Mambo yanakuwa sawa.
Twende sasa. Shida nini mpaka umemfanyia vile?
Huyu mtoto ni mjeuri. Kila ninachompanga anipangi, anyoki.
Wewe
Ndio hicho ninachokosana naye. Lakini angekuwa ananyoosha maelezo, Osam angekuwa ningemfanya mtu mkubwa sana. Kila anachukua kikitaka ningekuwa nampa. Lakini huyu ni jeuri, anakuja ananichamba, yeye hujanipa hela, sijui nini, mineno kibao. Mimi sitaki hizo dharau.
ulimpa hela.
Hata kama sijampa, kwa nini aanze kuninanga? Oh, una TT, sijui TT ngapi? TT ni TT ni sindano ya hapa.
Mama Khadija, wewe ndio ulionifanyia hivi. Sasa kwa nini umeamua kunifanyia hivi?
Sitaki lawama.
Sio taki lawama Mama Khadija.
Hebu kuwa na shukurani kwanza. Osam nikiinama hapa nikitoa vitu vyangu na vimekaa sehemu mbaya. Hey. Siongei sana.
Mbona mtisha sasa?
Namwelekeza. Namwelekeza. Unajua watu wengine bila kuelekeza hawaelewi.
Hivi vitu bwana vinashangaza kidogo.
Automatically.
Alikuudhi nini?
Jeuri, ananitukana, ananichamba mbele za watu. Ni Mama Khadija wewe. Nakupakia nini inaitwa hii naniliu. Naniliu unyama. Yaani kikupakia unyama wewe utoboi. Yaani wewe utaisha kuema kama mbwa. Hivi wewe kuniambia mimi mbele za watu hivi?
Unyama ambao watu wanaimaga sana.
Unyama mwingi. Achana na kitu kinachoitwa unyama huo.
Ni balaa.
Hatari hatari.
Na hapo hata hivyo kama ni kwa mbele au hata kama kinani hivi kama anatembea kama mbwa hivi.
Bata ni mbwa.
Hata kama bata anakuwa na hema hivyo hivyo.
Ni muda wote huyu mtoto
Lakini mtu si tayari anajisikia raha vile vile.
sawa, najisikia raha, lakini ile ingekuwa ni mchezo mizuri, ingechezwa kwenye uwanja wa mpira. Lakini ile watu wanaenda mafichoni, kama mikificho nafanya mimi na yeye, kwa nini aende kutangaza mbele za watu?
Alitangaza.
He, katangaza mimi Khadija namfanyisha kama niniliu dogi.
Anakuchomisha mboga. Sasa mbona uliongea maneno yote?
Ananikera tatizo muda mwingine. Ndio maana lakini yeye kupaswa kuongea maneno kunifanyia kama hivi.
Unauponza.
Si ungenielekeza wewe, mimi nimekusaidia, umerogwa, umevimbishwa tumbo. Nimeenda nimekupunguza. Kumbe wewe maoto leo nakufanyia unanichora. Unasema wewe.
Kwa ataka wema wako wewe mimi ndo niukumbuke. Yaani unavyojua mimi ninavyokupenda Osam, hata usingeongea. Mama yako hapa alikuwa ananitibu hapa ulivyokuja naye.
Sasa ndo amemzila amemwacha hapa.
Kamzila kamwache, huyo atamwacha na ataosha vyombo na Juma.
Okay, sasa tuongee. Ulisema wewe unataka umrudishe mdomo ili uongee naye maneno yake. Ni maneno gani unataka uongee naye Osam?
Mimi nataka tu kumwambia Osam, wewe cha msingi kaza hivyo hivyo unaumwa ili upate nafasi ya kukaa hapa. Ukikaa na mimi nakuponyesha. Mama yako akija unaumwa. Sijui tunakubaliana hapo.
Sasa tunakubaliana vipi kipindi hujanipa hela?
Kubaliana na mimi kama nikupe hela. Utaki mimi niendelee na kazi yangu. Siko navyo mbali sana kusema mimi nitaniniliu.
Au sina nisiweke kwanza bwana Madija.
Bwana wewe asinitishe. Nipe hela tuendelee. Sasa Madija, una mambo gani unanitesa mpenzi wangu?
Naogopa. Unautaka. Sasa hivi nataka nitumie dawa mbinu mbadala. Dawa ya ujeuri jamani. Masingle lady wenzangu. Vijitu kama hivi vikiwa vinasumbua, dawa yao ndogo tu. Unakuwa na zana zako. Lakini nini unamulika? Chwap! Maisha yanaendelea. Sijui unaelewa.
Maskini. Na hivyo inatakiwa sasa awe mtumwa wako.
Hey. Kisa mimi nataka akae nyumbani kwangu. Njia ya kumvuta kuja nyumbani kwangu ndo hii. Si unaona kamleta mwenyewe. Hakushikiwa fimbo tena nakubwata na kuachia. Yaani mimi nilikuwa nafurahi hapa. Ndio maana mngeweza muache aoshe vyombo. Ili mimi nibaki na wewe ni enjoy. Leo Hadija atupikie, atuchinjie ile bata, Juma achinje ile bata. Hadija atupikie tule. Akija mama yako tena ndo uelewe sasa. Ndo ujue.
Ndio utambue hilo Osam, unasemaje?
Mimi bwana, mimi kabla ya yote. Wewe nipe tu kiasi. Kwa nini utembee na zana usitembee na hela? Kaa na hela, kaa na hizo zana zako. Nikikataa nifanyishe wewe mdomo upande, nikikubali nipe hela yangu. Mambo yaendelee.
Unamdai shilingi ngapi?
Mwenyewe anaelewa, sio mpaka nihitaji. Nihitaji tena nivimbishe pua. Pua zenyewe bado zipo kama chapati, bado tena yazidi kuwa kama toicho tena.
We Madija unadaiwa shilingi ngapi?
Nataka 300,000.
Hizo zote nakudai.
Nilimwambia nitampa.
Ulikopa nini yani?
Nikope nini? Nina cha kukopa kwake hapa au nimeenda kumkopa mamake? Zote hizo shobo muda mwingine zinaniponza. Ali penzi hili linanichosha jamani. Kama kuna yote mwenzangu anataka kuwa na Mama Hadija anitafute. Awesome.
Yaani bado unatafuta watu tu.
Wewe unaingia.
Hao watu
Kuna mwingine anataka bure. Hataki hela.
Hao watu kufa hakujui makaburi hawayaoni.
Nisijakutana naye, tuingekutana naye aniache.
Hivi mimi hivi kufa kwa msukule kupindishwa midomo. Hiyo 300,000 mimi inanisaidia nini? Nafikiri sisi tukienda kwa mganga tunatumia zaidi ya laki ngapi? Acha mambo ya kifara wewe Madija, nipe hela hapa tufanye mambo mengine.
Osam, sitaki kuongea sana.
Usifanye hivyo baby. Chimami.
I love you.
I love you too.
Sasa mbona nikikatili?
Si ya mahaba ya kikatili.
Mwache jishaue, anauponza.
Mdomo.
Unauponza. Wewe endelea. Maana mimi sitaki kuongea sana. Masharti yangu ndo kama hayo na vigezo vinazingatiwa.
Sasa upo tayari kutekeleza hivyo vya kuishi naye Mama Hadija? Amesema ukaaga hapa unakaa mzima, lakini akija mama anajifanya unaona.
Mkakati wangu ule ule. Hadi mimi vyovyote anavyotaka mimi nataka. Lakini hapa
Hela kwanza. Basi Mama Hadija, mbona unakuwa na silaha tunataka kila muda ulogage, unataka uloge live.
Inaonekana nataka kunitapeli hiyo 300,000. Kwa nini nikitaja hela tu nataka kunimulika?
Wewe umelala mara ngapi humu ndani mpaka nikupe hiyo 300,000? Kila nikimwambia alale hataki. Kulala siku moja eti ndio nimpe hizo 300,000. Wewe uliona wapi? Wewe usinichune wewe. Sitaki kuchunwa. Hey.
Wewe mwenyewe uchuniki vile vile.
Ngozi yenyewe ya mamba hiyo.
Sio ni kwamba ni huna hela.
Sina hela wapi? Mimi nakosa hela. Njia zote huko nilivyoegesha vitu vyangu.
Na huyu Osam mnataka uwe naye kwa muda gani?
Mimi naona hata nizikwe naye. Sikuna yule chifu, ni chifu ni nani? Akifa nataka aondoke na kijana mmoja mwenye nguo.
Chifu.
Ni chifu eh. Yeye anazikwa naye. Ndio mimi nataka nizikwe naye.
Kwani simsamea kale familia yake anakuambia ana mke na mtoto.
Mimi huyo na sitaki hata kumsikia.
Ni nani?
Huyo na Huyo mwanae sio anaitwa Amaira.
Wana mtoto?
Yaani kumbe ile adhabu hata ningempa huyo na mwanae huko wakaishi huko.
Sasa mwanangu, familia yangu inakuhusu nini mama?
Sasa unapotaka kwenda kuilea huko unategemea nini? Wewe baki na mimi tuishi mpaka kama Mr. Blue alivyoimba.
Mimi sijakataa, nipe hizo 300,000. Sasa Madija, maana unakuwa unajizima zima data hapa.
Hiyo hela umpelekee nani wakati wewe upo hapa?
Sasa si ndio natumia hapa hapa. Wewe nipe tu hiyo 300,000 afu uone matumizi yatakayofanyika hapa hapa.
Don dada.
Sasa ule ni dada si wako, mimi nipe hiyo hela.
Khadija. Hizi style gani? Za kulazimisha mtu unamloga kikata.
Vijana siku hizi.
Kwanza kwa nini umpendi Osam?
We!
Wewe nini?
Sikupendi.
Kama unampenda kwa nini unamloga loga? Mara umweke msukule.
Ndo adabu inamkaa sawa. Tatizo heshima hana. Ndo hicho tu.
Osam, ni heshima gani ambayo hauna hiyo inayosababisha kila siku unakuwa unalogaloga na Khadija?
Anautaka, usijui muulize nini anachokitaka nifanyie. Maana akiutaka nampatia. Heshima gani unaoitaka?
Ukiutaka wewe unapewa.
Kwa nini asinipe? Hata kwa bastola lazima atoe. Kwangu.
Sasa kwa nini unasema hana heshima?
Osam basi tabasamu.
Si umpe hiyo hela.
Sasa tabasamu mimi kwa raha gani niliokuwepo nayo? Hela sijapata, ugonjwa unaninyemelea muda wote.
Kuwa na mimi. Ukaa ndani kwangu, huwezi ukanyanyasika na chochote. Sio wewe Juma, sio wewe Khadija, ala wewe mama yako. Yaani mimi tutakuwa tunaishi maisha mazuri.
Na kwanza hapa akili yangu haipo hata sawa kabisa. Ni haipo hata sawa.
Angalia mbele. Itakaa sawa.
Yaani mimi nachanganyikiwa. Kuna mijitu nyumbani inanichanganya, huku naye mama Khadija unichanganya. Ni hapa natamani
Yaani unakuwa una heka heka kama umemnaniliushe.
mimi hata sielewi.
Nini ambacho kinakuchanganya tena nyumbani? Mama anakuzingua?
Kuna kitu tu mambo ya kifamilia yananichanganya, lakini hayo najua kuyakava.
Sio kwamba mama umemwibia vitu labda kila siku unavyomuomba hela naye anasema hana.
Hayo mambo ya kifamilia lakini najua mimi nitamaliza vipi, na nahisi wananijua. Ila wanajizima data, nahisi wananijua.
We niongeze tu mimi niende nikaribu shughuli, mimi nina mambo ya kukaanga.
Yaani kama vipi hapa tunaongozana wote.
Hey!
Akakusaidia mama Khadija.
Amekaa kawaida. Mimi si nini.
Huyo mchawi si ndio tena familia yako.
Achana, yani hiyo familia mimi naenda kumchamba kuanzia bibi mpaka mjukuu. Afu siangalii chochote.
Mpaka baba mdogo, shangazi, mjomba.
Yoyote mimi nachamba. Wakusumbue wewe, Osamu wangu, kipenzi changu, roho yangu.
Kama roho yako simpe hiyo 300,000.
Ndo tutaenda naye. Lakini unaongozana naye. Huyu ukimpa hela anakimbia anaenda kwao, ndo hicho.
Na huyu hapa anachosema na matatizo, anahitaji hiyo hela labda kwa ajili ya familia.
Hela mimi sitaki, anampelekea na. Kwani ampeleke na?
Ndio familia yake.
Familia yake kitu gani? Mimi mwenyewe nani yake?
Kwani basi na yeye simpe hata kakidi.
Hapa yenyewe na nini yake? Sijakwambia surprise baby for you.
Ndio kaona sasa uje useme kwenye media. Mbona mnakuwa mna adabu nyinyi siku hizi mnavunja maadili? Wengine wanaenda kupiga hadi picha kabisa wanaachilia matumbo.
Mimi siwezi.
Sasa kwa nini unajitrendisha?
Nimetrendisha tu. Nilijikuta tu. Nilijikuta. Basi mbona ufurahi kama nimekwambia na mimi nina nini leo?
Sifurahi kwa sababu yani nikikufikiria yeye, nikifikiria na uko nyumbani yani wananichanganya, afu jambo lenyewe umeenda kumfikishia yule Mama K. Mama K wanamjua jinsi alivyokuwa mnafiki, yani sina thamani.
Hey. Mama yule uparanta ukimfikia anawashwa, tena anawashwa kweli kweli. Yule mimi namweza. Kwanza huko naenda kuanza naye, alafu pili napitia hapa. Ila wewe utabaki ndani. No another place.
Another banga.
Baby calm down.
Ndani sibaki.
Naongea. Utabaki tu.
Khadija, nini unachotaka kumfanya?
Sikasema ndani ya baki.
Bwana mimi ndani sibaki, nina vipengele vyangu, sintishe. Sintishe Khadija, Khadija sintishe.
Osam hapa tunamaliza.
Khadija sintishe.
Ngoja mwache basi. Khadija, sasa angalia tena unavyomfanya mtoto wako.
Mjeuri sana mshenzi huyu. Yaani huyu dawa yake.
Unatabasamu na kutabasamu.
Khadija unaona, Khadija unaona.
We, nyamaza.
Khadija, angalia mtoto watu ulivyomfanya. Kwani usimrudishe vile alivyokuwa bwana?
Khadija bila kutesa.
Yaani huyu, yaani sasa hivi sana jeuri. Yaani umeona uhalisia halisi.
Yaani Khadija kweli haya mambo kumbe unayafanya hadharani.
Yaani nimejisikia tu siku hizi. Kwani
Angalia sasa mtoto. Hebu sasa muinuka kwanza kidogo. Angalia mdomo wa mtoto. Unaona hiyo sawa?
Tumuone aondoke aende kwao.
Mimi naondoka, mimi siwezi nikabaki, mimi naondoka mtangazaji, mimi naondoka.
Sasa kinachofuata miguu italoki.
Anaondoka si bado jeuri.
Osam ameondoka kabla miguu haijaroki, asije akakufunga kweli.
Yaani unamwambia aondoke. Hey!
Ngoja Mama Khadija, ngoja Mama Khadija, ngoja Mama Khadija.
Hey!
Mwache mtoto. Kwani unapenda kumharibia mtoto wa watu bwana? Yeye kila siku anakuambia kwamba hakutaki.
Kimbia. Tena kimbia hivyo hivyo ninavyokuambia Osam.
Kwa nini unamng'ang'ania? Achana naye kwanza, acha mambo yako ya kichawi.
Unataka nikutake wewe au?
Mimi uniwezi na sura lako kama zindiko.
Sindiko.
Mwigune.
Mwigune. Utaelewa tu.
Ndakupeleka cheti.
Mwangalia anaelekea wapi huyu.
Anaelekea wapi? Vipi unaona mauchawi ndio vitu vya maana Mama Khadija, wewe umeshakuwa mtu mzima, acha uchawi.
Hivi ana akili huyu, anaenda kwa mamake.
Anaenda kwa mamake. Ila nyinyi watu mna, hebu nione kwanza.
Hapo ukiangalia utajiona wewe tu.
Na mimi sitaki kujiona kwa sababu mimi sipendagi kuanza kuangalia kwenye kioo sura mbaya mbaya, ndio maana sipendagi kujiangalia.
Pia ndo tatizo hilo. Ukiwa na sura mbaya hata upendi kujiangalia.
Kama tembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kabla Mama Khadija hajaloga.